Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kufuzu katika hatua ya robo ya 16 bora. Niko na mume lakini pia vile vile na mke. Ngoja tukapige nao story mbili tatu tuweze kujua yale waliokuwa nayo na furaha waliokuwa nayo. Bwana, kongole kwanza kwa kuiona Tanzania inafuzu katika hatua ya 16 bora.
Tunashukuru sana, na hii ndio Tanzania yetu. Hii ndio Tanzania yetu, na mpira ule wa zamani wa kusema kwamba Tanzania tunaweza kufungwa goli 7 umeshakwisha. Maana vipaji sasa hivi vipo vingi sana na tuna mchanganyiko, watu kutoka Ulaya, kutoka mataifa mengine, Asia, wapi wamechanganyika. Tumejenga umoja wetu sasa hivi wa Tanzania, timu inaonekana vizuri.
Mama, umeiona Tanzania?
Nimeiona vizuri, kila mtu aliokuwa anaibeza sasa hivi anaona aibu.
Au umehadisiwa?
Taifa Stars wale 16 bora.
Eh? Taifa Stars?
16 bora wale, kila mtu hawafuzu, hawafuzu. Matokeo yake sisi hao tushafuzu.
Bwana, miongoni mwa mataifa magumu kweli kweli kufungika ni pamoja na Tunisia, lakini pia vile vile mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Algeria.
Ndio. Ndio.
Mchezo wa pili kati ya Tanzania dhidi ya Uganda, majirani zetu.
Ya kwanza tulicheza na Nigeria, ya pili tukacheza na Uganda, ya tatu na Tunisia.
Nigeria. Katika mechi tatu Tanzania amefungwa mechi moja tu.
Ndiyo, na kila mechi tumemfunga yoyote tuliocheza naye. Lazima afungwe na Tanzania kila mechi tulizocheza.
Goli lilipatikana.
Lazima goli lipatikane. Na sisi ndio timu ambao watu wanasema kwamba ilibidi mechi zote tushinde kwa jinsi tulivyo. Yeah, kwa
Mnasemaje na performance ya Stars mnavyoiona?
performance ya Stars ni nzuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi unavyoona kuanzia magolikipa. Kwanza golikipa namba 1 aliumia, akakaa golikipa namba 2. Namba 2 akaumia, akakaa golikipa namba 3. Lakini kwamba hakuna utofauti mkubwa ama utofauti kwamba alikupa golikipa namba 1 huyu namba 3 ni nyanya. Hakuna, wote wako bora. Umeona, na hakuna mfano Shomari Kapombe amepumzika, ameingia labda Mnoga. Yaani Mnoga anacheza performance kubwa. Unaweza kusema yule alikopo mwanzo sio. Akipumzika huyu akija huyu, yani kila mtu anacheza katika ile hali. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu sisi wote wa Tanzania tunawasapoti watu wetu, japo wao wapo Morocco, lakini ukiangalia hata kwenye simu zao wanaona kwamba mashabiki wa Tanzania wapo pamoja na wao, na hili linawapa faraja. Asikwambie mtu kwamba eti labda mtu yuko Morocco wewe uko Tanzania, ni kwamba haoni support yako. Anaona, na maana yeye anazidisha juhudi. Akiangalia nakuta mashabiki tunamshangilia na yeye anazidisha juhudi. Kwa hiyo ile muunganiko wa mashabiki na muunganiko wa timu ndio inafanya wasonge mbele kwenda kuliweka taifa sehemu salama.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa kujivunia ni pamoja na taifa lako la Tanzania, pasina shaka kwa hiki ambacho amekifanya.
Vibaya sana. Yaani nalinga na taifa yangu, taifa langu. Kikubwa wote tumefurahi. Kuna baadhi walikuwa hawategemei kama sisi Taifa Stars tutafuzu kwenda 16 bora. Tunashukuru Mungu kwa umoja wetu, benchi la ufundi, wachezaji. Namshukuru sana Mheshimiwa Makonda, nawapa sana moyo wachezaji. Yaani kiukweli Taifa Stars mwaka huu kila mtu ataipenda.
Eh?
Kila mtu ataipenda. Mimi napenda kwanza wote wanajituma. Yaani wanacheza ile jihadi wenyewe wanasema. Yaani kiukweli Taifa Stars kila mchezaji unaomuona anajituma mpaka mwisho. Msuva jana alikuwa anasukumwa, anapigwa, anafanyaje? Yaani mpaka unamuona kabisa Msuva kama anataka kulia. Anapambania ile nembo ya taifa lake la Tanzania. Na pale wanacheza mpira wanajua kabisa hapa Watanzania wote wanatuangalia sisi. Mimi kiukweli na hapa kongole sana wachezaji wetu, wamejua kutufurahisha, na sisi wa influencer wa Tanzania tupo pamoja. Jana tuliungana, tulikuwepo Temeke pale, tumekiamsha sana pale na mheshimiwa. Yaani kiukweli kundi hili na jinsi wanavyotufurahisha wachezaji wetu, tutafika mbali.
Eh?
Morocco hatumuogope hata robo.
Abadani kweli?
Yaani hata robo. Kwanza tuna hasira naye.
Eh?
Morocco sisi tuna hasira naye.
Inapita.
Yaani Morocco sisi tuna hasira naye.
Ndio.
Atauliza kwa nini Tunisia haja, yaani Tunisia ataenda kuwauliza kwa nini hamjawafunga Tanzania? Sasa sisi ndo tunataka tuwaonyeshe kama sisi mpira na sisi tunauweza. So ile zamani si tuogope. Kwanza zamani tulikuwa tunachagua wenye timu. Mimi nilikuwa naishangiliaga Senegal enzi hizo. Sasa hivi hakuna hayo mambo. Kila mtu na timu yake ya taifa.
Msimu huu hauna timu mbili?
Ni kitu hichi. Kila mtu timu yake ya taifa. Sisi hamna, sijui upende Senegal, si labda kombe la dunia.
Kuna Ivory Coast sijui hiyo hamna sasa hivi.
Ndio tunachagua kila mtu timu huko, si Ufaransa, si nini.
Hiyo hamna.
Lakini huku sio kweli.
Na kombe la dunia kwa sababu labda sisi hatupo ndio inaweza kawa hivyo, lakini kama Tanzania ipo, sisi hatuchagui, sisi ni Watanzania.
Hatupo. Hatuchagui. Watanzania.
Jana paka ameona aibu. Yule paka anayechagua timu kwamba timu gani inashinda, timu gani inafungwa. Eti paka akaenda kwa Tunisia kwamba wao ndio wanashinda. Yule paka mimi nasema apigwe marungu mpaka afe kwa sababu ni mchonganishi. Yule paka ni yani ni mwizi, paka ni muongo, ahukumiwe. Sisi wa Tanzania tunasema yule paka achinjwe, atupwe kwenye maji kwa sababu ni muongo na anatugombanisha.
Sana.
Ni muongo na anatugombanisha.
Anawagombanisha?
Mke wangu mbona umefurahi sana?
Kwanza mimi nashangaa. Wewe unaamini vipi mambo ya paka? Yaani paka atabiri wewe uamini? Ah, sasa ndio huyo paka sasa ndio akampike sausage sijui huko.
Paka wa manyaunyau yule. Yule paka wa manyaunyau.
Anafuata kibakuli cha Tunisia. Wewe cha Tanzania ukiona.
Mimi nimeona kile kibakuli cha Tunisia.
Dharau.
Nikwambie kitu, kile kibakuli cha Tunisia walikiweka nyama. Kaenda huku kanusa. Kanaona harufu kwa nyama, kaenda kwenye harufu ya nyama, kaona huyu paka kumbe wanamwekea harufu za nyama nyama, ndio maana kaenda kwenye kibakuli cha Tunisia. Sasa yule paka wamchinje kama alivyosema wife.
Wampeke kwenye mashine, wamtengeneze sausage, wawapelekee wachezaji wao, wachezaji wa Tunisia wa kale.
Wa China. Ah, wachezaji wa Morocco. Wa Tunisia.
Kumekucha.
Wakale. Alafu uwe Feitoto, mguu wa kushoto Messi, mguu wa kulia Cristiano Ronaldo.
Jamani.
Alafu ana kifua cha Balotelli.
Ai.
Hebu tena taratibu. Feitoto?
Mguu wa kushoto Feitoto ni Messi mtupu, kulia ni Cristiano Ronaldo, alafu kifua chake cha Balotelli.
Alafu ana kifua.
Alafu ana control za Gaucho.
Feitoto?
Feitoto mguu wa kushoto Messi, mguu wa kulia Cristiano Ronaldo, kifua cha Balotelli, alafu ana control za Gaucho. Huyu ndo Feitoto.
Bwana, ile style alivyokuwa akislide mwanangu pale, unakumbuka enzi za nani pale?
Alvo slide mimi nakumbuka kama vile wachezaji wa Ulaya wa mbele.
Baada ya kufunga goli ile. Mambo ya nani? Wa mbele wa hapa.
Hapa
Mbele ya Afrika.
Kibu Denis.
Kimbeni.
Hapa Kibu Denis mkandaji.
Hey, kama Kibu.
Kama unakumbuka ile.
Hapo kashatupiga chuma cha pili. Hapo mjinga ana slide Boeing inasubiri. Yule Kibu Denis ana slide Boeing inasubiri. Hapo eti Kibu Denis ana slide hapo. Nikaangalia nikasema Kibu hii hajawekewa mashine kwenye miguu ya kuslide.
Ah.
Mbona ana slide hivi kama umeme? Sema Kibu huyu.
Anapiga kama Didie vile.
Sasa yule Faisal kanikumbusha Kibu.
Yule Faisal kukumbusha kitu.
Lakini kwa Ulaya anamkumbuka Lewandowski. Lewandowski naye mambo yake hayo. Anaweza akakupiga hapa kaenda hivi chwa. Kwa sababu kuna mechi moja Lewandowski alipiga goli 6. Yaani karibia dakika 6, sio alipiga goli 4 ama 6 katika dakika 6. Yaani katika dakika 6 alicheza na goli kama 4 hivi. Kwa hiyo Lewandowski nimemkubali. Sasa jana ile Faisal ule mguu wa kushoto SGR inasubiri jinsi mpira ulipokuwa unaenda. Piga mashine moja, piga mashine moja, mguu wa kulia alipiga mashine moja kama Cristiano Ronaldo, afu mpira ule ni muhesabu. Haujamaliza sekunde kutoka alipopiga, yaani sekunde haijaisha. Sekunde zile moja haijaisha, hata ile moja ile hujamaliza. Yaani hata kama kuku anameza mtama hajamaliza kumeza, goli limeingia. Lakini taarifa nilizozipata yule golikipa, huu mkono amevunjika. Kwa sababu alifuata hivi kidogo.
Alifuata.
Nasikia baadaye kutoka pale wakasema ule mkono una matatizo, mfupa si umekreki kwa lile shuti la Faisal. Sasa mimi namwambia mdogo wangu Faisal, mtoto wetu Faisal, haya mashuti punguza, utakuja kuua watu. Sasa ni mbona uliulizi shuti la Faisal unakumbuka wapi? Mbona uliulizi unakumbuka tu kuslide?
Beauty beauty.
Shuti la Faisal unakumbuka wapi?
Ehe, kwa sababu uliniuliza kuslide nikakwambia Kibu.
Kibu.
Lakini ile shuti nakumbuka beauty beauty.
Beauty beauty.
Mwanza ile au wapi?
Ilikuwa Kigoma.
Mwanza, Kigoma.
1-0 ile.
Faisal alitanguliza afu akaachia
Aucho kampokonya Kibu,
Beauty beauty Mwanza blaza.
Buti Mwanza.
Mwanza.
Mwanza unajua kafunga sana Simba, sasa inatuchanganya.
Basi tuishie hapo. Hapa tuko kwenye uzalendo wa timu ya taifa.
Tunapo tunazungumzia ya
Basi.
Kaniuliza unakumbuka vipi Fei,
Fei.
Basi.
nikasema Kibu Dennis, nilisema. Mbona katika Kibu umenyamaza?
Nyamaza.
Lakini katika shoot beauty beauty mbona unaniambia tuache?
Na mimi si ndo nimemkumbusha lile kama la beauty beauty linafanana.
Unajua ile Faisal, yani ukimwangalia huyu mtoto ukimwangalia
Sasa.
Arudi Yanga eh?
sio Mtanzania. Huyu anaweza kawa Mkongomani, unajua Faisal, Kwa sababu vitu wanavyovicheza vile, hebu jenga picha kama Faisal angezaliwa Senegali. Yaani jenga picha tu Faisal labda Senegali. Sasa hivi angekuwa anacheza Liverpool. Sasa hivi angekuwa anacheza Liverpool au Manchester au Manchester. Wewe Manchester.
Hayo umesema wewe.
Kwa nini unaniambia au Manchester?
Mimi nimekuuliza si unaiona lakini?
Au angecheza Real Madrid.
Sawa.
Ujue Faisal kwanza kaenda hewani. Umeona bwana? Alafu ana misuli ya asili. Ujue nilikuwa zamani wakati niko mtoto nasema kwamba ukila urojo unakuwa huna nguvu. Kumbe urojo ndio vitamini. Hebu muangalie Baka jinsi alivyo. Hebu muangalie Faisal jinsi alivyo. Faisal unajua anaweza akapiga shuti akavunja ukuta. Shuti la Faisal anaweza akapiga hapa ukuta ukavunjika huu. Nakumbuka hiyo kipindi kile yule Aziz Ki alipiga shuti pale Victown, alimwaga samaki wa watu nje. Shuti lilienda hadi kwenye kuuza samaki likamwaga samaki. Sasa yule Faisal hapa anaweza akavunja ukuta kwa sababu ana misuli, misuli yake ni mithili ya nondo. Alafu yule mtoto Mungu huyu. Yaani wa Tanzania tumepata kitu cha bahati ambacho huyu Faisal kuzaliwa Tanzania, kwanza tujivunie.
Sana.
Ujue Faisal, yani tukisema labda ndivyo tu, hadi kusema labda tuchinje watu 100 mmoja abaki, basi watu wote 100 tuchinje Faisal abaki. Yani
Bwana, mi nataka nimalize na hili hapa. Ziko taarifa zinasemekana kwamba Young Africans wameanza kuzua mambo mbalimbali na kiama kinakuja bwana.
Ndio. Ndio.
Mohamed Doumbia, nasikia taarifa zinasemekana wamempeleka kwa Singida Black Stars.
Mama.
Kamara anakuja huku na Maruf Shakei. Mmedhamiria kitu gani haswa? Ni bora ingekuja mwezi wa 12 ama watajuta ngoma ilivyopelekwa mwezi wa 3? Engineer cheki na wote.
Hii sasa dirisha dogo au kukomoana.
Au dirisha Inabidi tuulizane.
Hii sasa inaitwa mkomoe mkomoe. Mimi nasema kwamba hii mkomoe mkomoe. Kwa hiyo aloanzisha engineer kuwaleta wale kina Shakei, hii mkomoe mkomoe. Hii, lakini ana lengo la Yanga icheze klabu bingwa. Hii ni maandalizi ya Yanga kwenda klabu bingwa. Sisi hapa Tanzania hatuna mtu tunashindana naye, na hapa Tanzania hakuna mtu ambaye tunaweza tukashindana naye kwa jinsi tulivyo.
Jirani naye.
Hakuna mtu anashindana naye, sitamzungumza.
Tushaanza mashabiki tushatandika. Kwambiaje sisi tunawasubiri. Wachukue nani, wachukue nani?
Na hizo zote alizotutandika ukichunguza refa tatu malogo. Zote zilizofungwa refa tatu.
Kuona kwa Mkapa naye pia?
Mangungu kashaanza kuhesabu.
Refa tatu.
Mangungu kashaanza kuhesabu.
Kwa hiyo tuseme Mangungu mitano.
Mara mbili mfululizo.
Mangungu mitano tena.
Kwa wengine mia.
Mangungu mitano tena? Inabidi tuulize. Mangungu mitano tena?
Mangungu mitano tena.
Ikashamaliza hii mitano ya nini?
Mangungu ikipatikana nafasi si aifunge Yanga.
Mitano skaifu. Si walisema kwamba lazima Mangungu aifunge Yanga, katufunga mara mbili mfululizo.
Mangungu mitano, Mangungu mitano tena.
Sikia nikwambie. Wale wanaomchagua wamchague, kama inawezekana apite, ikishindikana basi, kwa sababu muda wake umeisha, analazimisha.
Yeah. Hamna. Alafu kitu kimoja kikubwa, kocha aliyekuja mpya, swaiba yake mkubwa ni Matola. Kwa Matola ni kocha msaidizi wa Simba.
Sasa unatakaje?
Safi mikaa, ndio mimi nasema, ndio nasifia na Mangungu akiwa pale mitano na makocha Matola, si inakuwa vizuri.
Sasa
Ina maana kama
Matola wanasema wanampeleka shule kusoma.
shule hiyo chekechea shule gani? Matola mbona kashasoma sana jamani. Mbona kiasi kwa pelekwe shule tu. Kwa sababu ujue Matola amekaa na makocha 10 wa kimataifa. Sasa yule unapompeleka akasome darasani na wakati live na makocha anajifunza vizuri, kumpeleka darasani ni kumkosea heshima. Matola ni kocha mzuri. Kama Simba wanamshindwa, basi mimi wanipe nikampeleke Singida United akae kocha mkuu.
Shukrani sana ndugu.
Asante sana.